Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ameeleweka kwa uchache kiongozi wangu kutoka TPBRC na kwa uwakilishi wa niaba wa BMT kuhusiana na kilichosemwa. Makosa yalifanyika, lakini si katika hali ya kukusudia yawe makosa, lakini kwa kuwa ni kosa lilishakuwa ni kosa, limetokea, na bado tuna safari nyingi za kufanya vitu vingi vya pamoja, hivyo tulimaliza kilichopo na sasa tuko sawa, lakini tunahitaji tu na kufight. Nafikiri katika jambo kubwa ambalo watu wengi wako nalo kichwani ni kutaka kuuliza nini kilitokea katika fight ya Liam Smith. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea, na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha serikali, lakini pia nina ndoto ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa pound for pound kutoka Tanzania, boxer wa kwanza ambaye atakuwa analipwa hela nyingi duniani, mwenye mafanikio makubwa kutoka Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea kimetokea, na ile nafasi imeniuma sana, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wengi hawajui boxing. Boxing unapokuwa umekubaliana na mtu mpigane 10,000, hata ukipigwa bado utapewa 10,000. Usifikiri kama mtu unaweza kushibishwa imani kwamba mtu anaweza kuuza pambano, maana yake ni kwamba alipewa hela ili aache. Hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka sawa hivyo, lakini rematch yetu bado ipo na nihitaji tu mechi kadhaa kabla ya hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana
Asante sana Champions, bila shaka
wote wale. Kwa hivyo namna ambavyo mtu ataitumia hii nafasi vizuri kujitahidi ikafika mahala ni mimi na yeye tunaweza kufight, kwa sababu ngumi sio zangu wala sio zake. Hii ni kazi, hii ni biashara, ndio maana imetukutanisha na Net Vibe. Ina maana na yeye akiwa bora baadaye anaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja na wao, kwa sababu ndio biashara kwa wakati huo. Kwa hivyo yoyote tu anakaribishwa, hii haina mwenyewe.
Kwa hata MANDONGA pia anakaribishwa.
Yoyote tu, hata wewe ukiamua kupigana unaweza.
Yoyote anakaribishwa. Na swali la pili, nimepewa nafasi ya kuweka maswali matatu, sasa tunakuja kwenye swali la pili. Karibu.
Sawa. Mwakinyo, naomba nielekeze swali langu kwako. Wapenzi wa boxing na baadhi ya Watanzania nafikiri walifurahishwa na step ambayo ulipiga kwenda kufanya mazoezi Uingereza, lakini ikiaminika kama umehamishia makazi kule kwa ajili ya kujiendeleza katika mchezo wa boxing. Umerejea nyumbani moja kwa moja ama ni kwa sababu ya boxing tour then utarejea kule na utaratibu utakuwa ule ule?
Ninayo nafasi ya kurudi Marekani mara zozote ninazozitaka mimi, lakini ni kwa sababu watu kutaka ubaki Marekani, hiyo ni ndoto yake huyo ambaye anafikiria, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kujifunza kwa upana, kuelewa boxing, sheria za boxing za Marekani na machampioni wao wanatrain vipi kuingia katika mashindano makubwa, na training yetu ya Tanzania ikoje, ili nikachukue mawazo ya kule nilete huku, watu wa huku wawe bora zaidi au wawe sawa na kule, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya tunapoteza sana nje ni kwa sababu ya uhaba wa mazoezi. Maboksa wetu huku wengi hawafanyi hata mazoezi ya gym, wanaogopa kuamini kwamba vyuma ni vya watu tu wanaotakiwa kutoa mabounce. Lakini karibia 95% kidunia ya maboksa wote wakubwa, ukitoa mazoezi ya boxing lazima waingie gym. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwaelimisha wachezaji wetu ili wawe viwango sawa na wakule, kwa sababu kuna watu ni bora zaidi lakini wanapoteza kwa sababu wanazidiwa uwezo na ufiti wa wachezaji. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kusafiri mara nyingi na ninayo nafasi ya kutoa elimu mara nyingi kwa watu ambao wako nyuma yangu.
Asante Champions.
Haijaibiwa. Kwa hiyo ambacho nilimjibu Haji kilitokana na mimi mwenyewe na yale ndio niliyomaanisha kwake.
Sina comment yoyote ya kuongezea baada ya pale, nafikiri nilifunga tu chapter yangu kuendelea na maisha mengine.
Asante Champez, na bila shaka Watanzania wanasubiria kwa hamu sana na bashasha hiki ambacho kinakwenda kutokea. Mwakinyo Bros pamoja na Meet Vibe Promotions wanalo jambo jema sana.